Ingia kule pamoja.
Ok, merci.
Mwanjo ule angelikamata.
No, ingie kule. Ok, merci beaucoup. Je réponds au nom de Pasteur Ntogankuli Daniel, commandant secteur ya mouvement CNPSC de Katana.
Madukuya.
Mimi niko komanda wa mouvement CNPSC de Katana kama vile wazalendo. Na hivi saa hii gizi mnatuona tuko hapa, tunashukuru sana mzee Kolomboka, kazi unafanya kidogo umetutumie na tusaidie. Napatia mzee Kolonele Amani, napatia mzee vile gizo namuona hapa, naye ni kapitene wetu.
Aigle. Mapapu. Aigle.
Napatia mzee hapa chief escorte wa kwangu, napatia yeye mzee hapa sawa vile mzee wa renseignement sawa vile jogo ya serikali.
Jogo ya serikali.
Napatia huyu hapa ni kiongozi kabambi sana, nasikia.
Pita mbele, pita mbele.
Ninapatia na mzee naye hapa sawa vile mtu mwenye anatusaidia sana kushauri, ni mzalendo.
Pita mbele, pita mbele. Mali.
Napatia huyu hapa mzee kidogo natupatia Motema Libanga.
Motema Libanga. Motema Libanga.
Napatia naye huyu hapa mzee, huyu anaitwa naye ni soda wetu, anaitwa ni kapitene wetu huyu. Merci beaucoup. Alors ye mzee naye hapa ye musa we PMF yako toi.
Kui.
Mama PMF wetu, mama PMF wetu huyu gizo
PMF mosusu. Na
Koseka te.
namuona, mama PMF wetu gizo namuona ni mtu mwanapambana mwanzo na mwisho, depuis tunaanza gombana mpaka leo hii, na nampatia ka energy
mwingine huyo. Na mwingine.
Nabomba
Iko kweli.
kake
ngo na poche.
Iko kweli.
akakunywe mzee. Papa Kolomboka, tunakushukuru na misa vile mkuu wa hapa papa komanda sektere
Manyire mashida eme. Anajimpana.
Na sisi tutasema nyuma sasa.
wa wazalendo, tunashukuru sana, na mimi ninabakia na kitu kidogo uzoyoka
Bakisa mosusu awa.
Merci mzee.
Ye bakisa.
me kama vile kolonele hapa mnamuona na majoro hapa, batu ni
Abigaisha.
Bakisa.
Tenga.
bakuheshimia juu tunagombana sana tunagombana na mpaka leo hii.
Papa.
Mungu akusaidie kwenye huko, Mungu akusaidie tena,
Merci bien.
En tout cas.
akusaidie na uendelee kutukumbuka na si watoto yetu tunakupigia mikono tena sana, asante sana tena sana, merci beaucoup.
Asante sana. Tunafurahi. Juu ya courage tunakukimbia. Tunafurahi sana.
Eh.
Mahali pote tunaenda tunasaidia na Sud Kivu, lakini nikwambie kama tunazunguruka ili kwamba tupate kusaidia wote na kusaidia watoto wetu ili kwamba wapate kuwa wakiwa kabisa na furaha ya kuona kama nao wako na watu ambao wamejitoa kwa ajili yao. Tunashukuru sana kuona wandugu wapendwa ambao tunakuwa pamoja nao katika kusapoti Holly Officiel. Tunakuwa na wandugu zetu mbalimbali ambao wanaendelea kusaidia Holly Officiel kabisa, na hapa tunasema asante kwenu. Leo njo leo kabisa, leo le 27 make leo tunachunga ba ministre bashaenda deja biko Washington kwa kusinye vibarua ambavyo kabisa kusinye kabisa vibarua vya amani, kusinye vibarua vya amani kabisa. Ba ministre balishaenda deja hapa biko tayari kusaidia kusinye kusaini, inabidi banasaini kabisa papa, inabidi banasaini. Hivi vyote nguvu yote yenye tuko nayo tunakuwa na Synergie de Wazalendo pour la Paix ambao wamejiunga pamoja na Holly Officiel kwa kuendelea kusapoti na kusaidia matendo ya wa ndugu zetu wa Zalendo wa CNPSC na mahali pengine pote. Donc ni kusema kabisa, munaposikia Kavumu munasikia CNPSC iko kule, ambayo inatikisa kabisa CNPSC likolo, CNPSC batoto ya mama kabisa, tuko nyuma yenu, tutasapoti kabisa CNPSC ili kwamba mpate kuwa na hivi. Mimi najua bientôt tutawapatia tutawapatia sauti ya kiongozi wa CNPSC huko, na hapa itakuwa mzuri sana. Tunaona tunakuwa na wanawake na wako ndani, wamama wanaojitoa nao kabisa wanakuwa wako ndani kabisa, wakishukuru wakisema kabisa hapa ni mzuri kabisa. Donc ni kusema kabisa batoto wetu biko likolo na banaendelea kupigania nchi yao kama vile inavyohitajika, kama vile inavyohitajika kabisa. Wanapigania nchi yao, maana wanapopigania nchi yao kila kitu kyote kinaenda vizuri sana. Donc hatupendi vitu ya nini na nini na nini. Acha kwanza tusikie huyu komanda wabo kitu ambayo anasema.
Naitwa kwa jina ya Pasta Toganguye Daniel, komanda secteur wa mouvement ya Wazalendo Katana, na niko na T1 anaitwa Prince Ula wa Mukumbi na TPS kote wake ni huyu. Hivi tunashuka na tunakagua mwingine yote, tunataka endelea kabisa mpaka tuvuruge mwingine. Sisi tuko tayari kwa kuvuruga na watu waseme ndio. Tuko tayari mwingine. Leo Katana kunawaka moto. Ni komanda secteur Daniel, merci.
Huyu ni komanda secteur Daniel. Daniel ni ule ambaye mmeona iko anapana ile pesa ambayo tulijikaza kupata kidogo ya kusaidia wazalendo. Yaani yeye njo komanda secteur Daniel, na ni yeye kabisa anakuwa yani akivibre mu niveau ya Katana, na hapa kabisa tutaendelea kuwa pamoja nao tukiwapatia kabisa mambo jinsi ilivyo huko Katana. Aba M23 aibasogele yake, aba ni masimba. Donc nikwambie kama watoto wetu wanaendelea kupigania nchi yao kiasi kikubwa, bila woga, bila kujificha, maana hawawezi kujificha. Watajificha juu ya nini? Bazalendo banalunguza Nyantende, banalunguza barrière ya Bagahoko. Barrière ya Nyantende nilibambia kama haiko vitu ya muzaa, Ni kusema hivi, bazalendo banalunguza barrière yenye ba M23 RDF AFC ilikuwa inainstalle pale Nyantende, eh? Donc banelunguza kabisa. Mimi nakwambia moto inawaka, moto ezopela Nyantende. Nyantende ni karibu tu na Panzi, na hapa kabisa inaonekana kabisa kama batu banapasha kuwa makini batu ya Bukavu. Donc ni kusema Bukavu déjà bazalendo tuko ndani, Bazalendo biko déjà ndani mu Bukavu na banaanza kufanya mambo yao kabisa kiasi kikubwa, yaani msiku zenye ziko mbele. Donc signature ya leo njo yenye bazalendo balikuwa wanachunga baangalie kama eski bitakuwa signé wala habitakuwa signé. Jama tena atakuwa mkoma wala atakuwa mkoma. Donc Donald Trump alimwambia bipande bishuke, inafaa utoke tu muhopitali ukuye usinye, kama ni vélo bataikulipia, mais ukuye tu usinye. Ah, ni danger. Balimwambia kabisa ukuye usinye, kama utatoka mhopitali na vélo ile ya babilema ile batailipa, lakini ukuye tu usinye juu il faut amani ionekane Mkongo, Na amani kuonekana kabisa, tunashukuru vijana wetu wa CNPSC na maPSLS na watu wote bale bote benye biko mu RAD, tunashukuru sana kujitoa kwenu, Mais bazalendo wanasema hivi, kila mtu mwenye anaya kama ni mwizi, mtu wote voleur main armée mu Bukavu, Mugoma, aanze tia bunduki yake mbali na yeye, juu bote benye banajulikana comme ba main armée, comme ba mwizi, sa yenye batafika munayua Foka Mike gisi anabafanyaka. Mwache bwizi, mwache pillage. Hatutaki bitu ya bwizi, hatutaki bitu ya pillage. Batu ya Bukavu munapenda piller, mara mufunge mikono yenu, musingie mu mapillage juu mutalumia, mutalumia. Hatutaiba mali yetu, hapana, haiko mzuri, hatutaiba mali yetu. Kwa usiku wa jana le 26, wa jana le 26, Kavumu moto iliwaka kabisa, bandugu yetu ba CNPSC Kavumu nabo baliwakisha moto pale na ilikuwa ni mzuri sana. Donc unaona kama batoto yetu ya Kavumu wanaendelea kufanya kazi, Donc CNPSC Kavumu ilifanya kazi na CNPSC Katana nayo inaendelea kufanya kazi kule ngambo za Katana. Donc ni kusema Sud Kivu likolo, batoto ya Sud Kivu likolo. Donc ni kusema partie yote quatre coins ya Sud Kivu yote inayala inayala kabisa na ni mzuri sana. Acha tusome tusikie. Le soir de ce jeudi le 26 6 2025 et un certain couchement dans la cité de Kavumu, à quelques mètres, à quelques kilomètres de l'aéroport de Kavumu. Plusieurs coups de balles retentissant dans tous les sens à Kavumu. Ce soir, selon notre correspondant à Businde, Kavumu, il s'agit notamment des bandits vols mais armés qui opèrent au centre commercial de Kavumu. Difficile d'avoir la détail pour l'instant. Huyu mwanaandika hapa anasema ya kwamba baliwaza kama ni bamwizi njo banaingia, lakini sasa balianza sikia mabombe zinaanza lia, bakatambua kama haiko bamwizi, ni wazalendo wa CNPSC ambao walikuwa pale wakifanya opération tubashitule. Donc ile ilikuwa ni opération tubashitule. Wawakilishi wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda wanatarajiwa kutia saini mkataba unaolenga kurejesha amani ya kudumu mashariki mwa DRC. Utiaji saini huo utafanyika jijini Washington nchini Marekani na kushuhudiwa na waziri wa mambo ya Marco Rubio, mambo ya nje Marco Rubio. Ripoti zinasema Rais Donald Trump atakutana na mawaziri wa mambo ya nje wa DRC Therese Kayikwamba Wagner na wa Rwanda Olivier Nduhungirehe katika ikulu ya White House baada ya utiaji saini wa mkataba huo. Taarifa ya pamoja ya nchi hizo tatu hapo awali kabla ya siku hii ilikubaliwa kuwa mataifa hayo yalikubaliana kuheshimu mipaka ya nchi zao na kushirikiana kuyaponya silaha makundi yanayotatiza usalama mashariki mwa DRC. Ni hawa kabisa Kongo na Rwanda banaenda kusinye kabisa kurejea kwa amani ya kudumu kabisa nchini Kongo, na kabisa inaonekana mambo inakuwa mzuri sana. Ambassadeur des Émirats Arabes Unis en RDC a remis 50 000 $ pour les sinistrés des pluies d'avril dernier. Baarabu, ministre wa ambassadeur wa Emirate ya Arabia anatoa 50,000 dollars kwa ajili ya wale ambao waliositiziwa na mvua huko Kinshasa, na hapa inakuwa ni mzuri sana na inapokelewa na tata Inapokelewa na gouverneur wa ville de Kinshasa, ndio mwenye anaipokea, na hapa iko mzuri sana na inatosha kabisa na inashukuriwa kabisa kuona wandugu wanaendelewa kusaidiwa, na ni kitu ya mzuri sana, ni kitu ya mzuri sana kabisa. Hii ndio tunataka kabisa. Leo ni le 27 kabisa, kabisa mambo iko mzuri huko ngambo ya Washington. Tunajua kama vitu vyote vitaenda vema kabisa ambavyo tulikuwa tumevichunga. Tuone sasa sahihi jinsi zitakuwa mzuri, Mungu itakuwa mzuri. Tunakuwa hapa na ndugu yetu, naona ndugu Amani iko naniita, acha kwanza nimsikie kidogo. Ndugu Amani, niko kwenye mtandao, sijue habari?
Nashukuru sana, nashukuru sana. Mungu akuongezee nguvu ndugu yangu, nipenda tu nikupongeze kuona gizi ulisaidia wazalendo wa CNPSC wa niveau ya Katana.
Ndiyo,
Antuka nasema Mungu akubariki sana, Mungu akuzidishie ile roho ya mzuri uko nayo ya kuonesha wazalendo kama uko pamoja nao, ni roho ya mzuri sana. Mungu akupongeze, Mungu akutie nguvu, Mungu akusaidie, Mungu akunyang'anyie. Na hii umoja tumeona kama na wako ndugu yetu unatuunga mkono, unaunga wazalendo mkono. Tunasema ndugu yangu, Mungu akusaidie sana.
asante ndugu.
Hii umoja tungepata mwingine wa kutusaidia hivi, au mwingine wa kutusoutenir, nchi yetu inaweza rudia mikono yetu na isipe tarudia, kwa sababu hakuna siku munguna ataba kipande ubia un tiers ya nchi yetu. Asante sana ndugu yangu hapa Kolomboka, Mungu akujalie sana.
Asante sana msemaji wa wazalendo hapo Katana, na nilikuwa napenda tu nashukuru sana kwa sababu umeniita mara moja na tuko mbele ya taifa. Nilikuwa napenda tu niulize Katana muko namna gani huko Katana?
Katana tuko tafadhali, tunasaidia, Mungu anatusaidia, anatulinda hii masiku mbili, tungalika mpumziko kadogo, na banguna habatoke mu centre Katana kusema ke bafatililiki kwenye na sie kwe position yetu iko banachunga sinjo tuteremuke mule mu centre komsa kuharibisha ya population ubie kwa population kwa or population yote tuko napigania, hatutipenda population ipate majanga ubie population ipate kujeruhiwa. Ndio tunaona basi tubakie hapa chonjo nabo bako pale mu centre, basi tunaona kuna gisi tena twende mule, vijana balingia mule, afrotume ilikuwa mule, hatukufurahia mwisho wale wa bwana abo bako sema vision gani bako nao wale manguna hawajui mavision zabo ziko namna gani. Abo wanapenda kupigania population na bakishindwa, ubie tukisema no tuchukue population twende, banaanza nyemo population kutana jeune garçon banaua kiwe mwana mzalendo, bakikutana mtu fulani banaua au bameona mzalendo na makonflit boko bako kutana babiana mu centre, vijana batatu baine bako wanatembea mkuu hapa, matelefoni zinaenda dede mko bazalendo wanafungwa pale pale, majamaa zinakia basambia masamile samile, nayo ukifungwa pale ni samile furaha kama Mungu alikusaidia kupata ile hapa kuua. Ndio dossier yenye iko, ndio tukaona basi sie tuko hapa chonjo, walikuwa napenda kukia kumache, banakia kumache hapa, tunamalizana kumache, kisha banarudia banaingia tena banaenda kwa poze mwingine yao.
Kumbe sasa bakwe na panda nabo, mukutanane kule mumilima mpigane.
Basi tuko hapa chonjo, twende kutere, twende tukutanane kutere, hapana population, tukutanane kutere. Mwenye nguvu kuwe kukula budongo moshere bakuye hapa sasa, wanaenda kunjia pale mwele centre ibana bakilia mule ni pillage na kutatiza population. Sasa banaacha tere ya football huko yulu, bakuye kutere ya football, tugusane yako après kugusana hako banaangalia sasa nini ya kufanya.
Sasa tulisikia jana tulisikia Kavumu mambo inawaka. Tukasikia kama batoto ya CNPSC balifika Kavumu. Eske ni kundi yenu, ni kundi ya banani ilikuwa pale Kavumu, na Kavumu bilikuwa njo nataka tujue.
Ni kundi yetu kwa sababu mzalendo habana mo faso mbili tatu, ni kundi Kavumu mon cher, mimi nakwambia tafuta sasa adversaire atoke wapi, Tafuta adversaire atoke wapi?
Wapi? Wapi?
Basi unaona kuko yenye wanasemaka ku football carton rouge. Pale una football nani adversaire akuye, arbitre akapiga filimbi akapana carton rouge kuri équipe yenye haikufika, basi équipe ilifika ikatawanyika kwanza. Ndio vile équipe ilifika bakaipatia ikaenda na victoire ya 3 buts à 0, yenye haikufika ikapata carton rouge. Ndio kizi dossier iko mpaka saa hii. Sasa tuko na chunga sasa hivi tulifika mu terrain yabo habakufika. Sasa na sisi tunaanza ku terrain yetu, bafike ku terrain yetu comme ça tuoneshane mwenye na nguvu.
Akuye sasa.
Ona kaimbwa kuko terme wanasema kuko kaimbwa kamuseka. Kazi yake ni kufoka tu. Sana ona mwizi inakimbia. Me kufoka kufoka kufoka. Sasa mwizi njoo huyu. Imbwa inakimbia. Una comprendre? Ndio imbwa wanaitaka imbwa museka. Lakini imbwa iko fort. Hayo haifokaki, inafika inafikiaka mwizi. Na mwenye imbwa anajua kama imbwa yangu imefika pale. Sasa terrain njoo sasa mkuye mu terrain, mukie tuoneshane mwenye iko na nguvu. Eh?
Huyu ni msemaji wa CNPSC Katana kabisa. Tunashukuru sana ndugu, Mungu aendelee kubariki. Masaa zetu zimeyoyoma, lakini vitu vilikuwa butamu kabisa. Mungu aendelee.